Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Bye bye Mbwana Ally Samatta Aston Villa. Neno hili najua litakushangaza au kukupa maswali mengi kichwani mwako. Je, ni kweli amekwisha ondoka Aston Villa? Na kama ameondoka, amekwenda klabu ipi? Na pia nini hasa sababu ya yeye kuondoka Aston Villa? Sasa kupata majibu ya yote hayo, mtazamaji wangu, baki na mimi mwana spoti wako Jupsa kutoka hapa Limo Media. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwakumbusha wale ambao bado hawajajiunga nasi, wajiunge nasi sasa kwa kusubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii. Subscribe kisha itakuja kengele, bonyeza pia. Na kwa kufanya hivyo habari zetu zote zitakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako au kompyuta yako. Mbwana Ally Samatta ni jina la mchezaji mshambuliaji hatari kutoka Tanzania ambaye kwenye upande wa soka yeye amekuwa kinara wa kuikamata bendera ya Tanzania na kuipeperusha juu kabisa, akiwa ndiye mchezaji wa kwanza Mtanzania kulipwa ghali zaidi na pia kucheza klabu kubwa zaidi mpaka sasa. Lakini tukiachana na hilo, Samatta pia ndiye mchezaji wa kwanza kutoka Tanzania aliyesajiliwa kwenye timu inayocheza ligi kuu ya England, ambapo tukijikumbusha Samatta akiwa na timu yake ya Aston Villa amekwisha kutana na kucheza na timu kubwa England kama Liverpool, Manchester City, Tottenham na timu nyingine kadhaa. Ni matamanio ya kila Mtanzania kutamani kuona mchezaji Mbwana Ally Samatta akiendelea kusonga mbele na kupanda juu zaidi kisoka duniani. Ikiaminika dhahiri Samatta ni ishara tosha ya kuitangaza Tanzania zaidi duniani. Hivi sasa kwenye headline nyingi za habari za kimichezo, jina la Samatta ni moja ya majina yanayoandikwa, kutajwa na kuongelewa sana, na hii yote ni juu ya mchezaji huyo wa Tanzania kutamkwa kuondoka Aston Villa. Taarifa kamili ni kwamba mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Samatta anaelekea kwenye mlango wa kuondoka Aston Villa licha ya kukaa klabuni hapo kwa miezi 8 tu tangu aliposajiliwa Januari 20. Nahodha huyo wa timu ya taifa ya Tanzania alijiunga na Aston Villa akitokea KRC Genk ya Ubelgiji, lakini kwa sasa anatajwa kuwa nafasi yake ipo mashakani pale Aston Villa, na hii ni baada ya uongozi wa klabu hiyo kutangaza kuwa umepania kuisimamisha tena upya timu hiyo kwa kufanya usajili wa kishindo, ambapo mpaka sasa tumeona tayari timu hiyo imemsajili mshambuliaji Ollie Watkins, ambapo wengi wameamini huenda akaenda kushika nafasi ya Samatta. Mbali na Watkins, klabu hiyo bado inatafuta mshambuliaji mwingine, hivyo inadhaniwa Samatta huenda akaondoka kabla dirisha la usajili halijafungwa Oktoba 4. Ripoti kutoka nchini Uturuki zinaonyesha Besiktas waitaka saini ya Samatta mwenye umri wa miaka 27. Mbali na Samatta, Marvis Nakamba, John Angels, Frederick Gilbert, Ojani Nyalan na Lovell Kalneke nao pia huenda wakaondoka Villa Park. Taarifa hizi toka timu ya Aston Villa zimewafanya wapenda mpira wengi kuamini mchezaji Samatta na wenzie kadhaa huenda wakaagwa pale Villa Park. Na hili ndilo ambalo limetokea kwenye anga la kimichezo, na mimi pia nikaona nikusogezee ili wewe uweze kulifahamu. Niambie, kama Samatta ataondoka Villa Park, unahisi ni timu gani ingemfaa zaidi? Kwani wengi wanaamini Samatta ni mchezaji mkali sana, ila labda huenda pale Aston Villa hakukutana na viongozi walioelewana vizuri jinsi ya kumwekea mipira ili acheze na nyavu. Niache komenti yako hapa chini na mimi nitaisoma. Mimi ni mwana michezo wako Jupsa toka hapa Limo Media. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.